Ungeenda na huyu kaka. Huyu atanipika makofi hapa.
Huyo
Si huyu mwoko na pale.
huyo sasa ataweza kupika kwa makofi ya
Ule. Sawa.
Siende na mutu, utabakia hapo hapo. Juu ya pombe yako ndio maana niko pendo sema.
We na we hapa kubana kiburi kubakubwa.
Nitasema wewe tu hata tuko na bibi yako.
Eh?
Aize pendo kunywa pombe kwa penda hata uoa vile boy kwa pendo kunywa pombe pale. Ataoa eh. Na cheto kwa na lazima adema.
Yenyo yabo hata jiongoza. Banduku yangu, tuachane kwa na bile vya malwenge bya na mkuta Moabi. Mimi kuko shida inanileta hapa.
Shida gani tena kakangu?
Kaka yetu Mbongo Pasi. Mishiweka na vurugika au ae.
Jua nini? Jua nini tena? Byako tena ai.
Jana ndana vya kwanza kuvurugika.
Neema na Maisha. Abambie si u mwe bote mutolewa kwa Bwana umoe.
Hapana, haistahili ile kakangu. Ile kwa kutumisha mali mujamaa, tuweze tika, tutaenda kule, tutafika kule shebot.
Mimi nabakia na fadhaika na ndio mimi nakio mitwala. Kama hivyo muko baloko yangu kuko bie munaweza sema bie mieshi kukwa na bio kuro yangu bitasaidia ku mashauri yetu yesu mpeshi.
Mtanyona tu mie niko mulevi.
No.
Yo kaka ambia ankwambia tu weye ubie kusha kwa mosha kuji presenter.
Mwana kwa niambia mimi jo Neema. Anakaa niambia oh, papa anasema Bwana tu hata kuyaka hapa akimpenda tu Maisha sherti afe nini atoe shie bote akinipenda mie amubebe na Maisha.
Ah, mie si
Jo bitu yeye esha panga mubyake vile mubatoto yake ndio kwa tuseme. Jo atuone shi kitu.
sina yangu yenyewe nitasema pale. Kama tukwaenda kwa kule, twende kujua kiini aye kuongelea vile.
Watoto yangu, najua mushi nita batati yenu, bashangazi yenu, baba yenu baloko kuhusu habari nilikuwa muongelea. Napenda munipatie jibu moja.
Kubile byokwa tongelea mie nabikubalia. Juu sitapinga kinywa yako nisipate laana bure. Mie nishetika.
Mie koma ndo shitetika bile byako nisha sema. Siwezi olewa na bwana wa mloko wangu na mloko wangu hawezi olewa na bwana wangu. Hata useme nini shitaitika bile byako.
Vile bwana unaonekana hivi, wewe ni zalaka mimi. Ujipangie kwa bibi yako wewe peke. Karibuni.
Karibu shanga.
Bonsoir, ndio karibuni.
Karibuni.
Shanga karibu.
Karibu sana.
Mamloko.
Papa.
Muko hapa.
Watwalewa wako mkiti kule.
Kaka. Mimi nakuya hapa paske mtoto ifika kule kwangu Neema. Siwe kabile bya nendo niambia biko bya ukweli au tu anjitungia tu yake maneno.
Ndi bibi alienda kuambia vya ukweli.
Kaka, hata maneno yenyewe mtoto endo niambia. We ulikuwa kwa ulilota, ulilewa au tu kunya bangi tu ndo bulevi ya bangi ya kutuma umwambie mtoto beba vile.
Asanti kwako baba. Njoo wenyewe mlikuwa naona na watoto wako kule.
Kaka hivi.
Reza.
Mie ta kukanusha kubiona sema. Usimuite kaka mgonjwa, usimuite mkunya bangi, usimuite mulevi. Ile yote umuulize kwa kiini yae kusemea vile.
Na njoo mtu huyo. Njoo maneno ya sawa hii. Hapana ile yako ya kuongeongea tu vile anje kuniambia bia biko hapo. Eh?
Utuambia sa kwa sababu ya wewe kusemea vile hivi batoto bote baolewe na Bwana moe.
Shetu kwanje kuya tu hivi twawazie hivi wagonjwa ndio tukupeleke kwa hospitali. Utuambie sababu gani unasema ile masemi.
Nashukuru na ulizo ya Bwana. Mie mbele bibi yangu kufa nalikuwaka mkulala busiku, nikatoka nje kupiti bezwe, nikakuta mwezi iko kula majani pembeni ya nyumba yangu. Nikamuuliza, uko fanya nini hapa pembeni ya nyumba yangu? Akasema hapana, nakia kupatia ujumbe. Ujumbe ni kusema wakati utapozala utazala mabinti mbili. Wa kwanza atakuwa jina yake Neema, wa pili jina yake Maisha. Wakafikia umri ya kuolewa, baolewe na bwana mmoja. Ndio sababu yangu ile. Asa huyu Huyu Neema huyu ndio yuko atopenda upinga mpango yangu. Tunaanzia kwa dada hapa. Nyie bote munipatie mawazo yenu kuhusu hii habari.
Mie kwanja kuiongeze kaka wasema wapi kuoshasikilia hivi batoto mbili baolewe na bwana moya ule mwezi wako muona na naye mie kwa kuiongezi yako unitoshe unitoshe unitoshe.
Mie kaka niko njo kwa dada shina kwako. Bewa muko wa tamaa yenu nye bauli njo mutafatana vile bwema kwaka na tamaa yenu, shi hatuna tamaa. Mutu wasa uoeshe watoto mbili kwa mutu moya, niko sawa ile. Ingekuwa mwamuke ule bengesema sana na kuvyovyora, lakini nyie kuturu yenu hautasikia mutu. Musha shauriana tu nye bauli bwe mutasema bwetushe bamwa tuuzike na mukule mali yenu nye bawili. Kama vile mutakula mali yenu nye bawili, mie mushiniita juu bashangaa leo ndio beshakuwa balozi aine vi bapapa bashangaa leo.
So nanitia mie na kaka mugundi moja. Nashukuru kwele kunitia ne mugundi moja. Mie niko kwake kabisa. Mutu anapashowesha batoto yake bamuke kama biko bawili baolewe fasi moja. Juu ya nini? Damu yabo isende mbali. Ende mbali juu ya nini? Ile mie nashukuru na ile ongezi yako kaka. Usisikie hata ongezi ya mtu mwingine huyu umoevi, usibaowese fasi moja, baolewe bote fasi moja. Mungu akisema na we mtu sema.
Na mie nasikia vile beba mku yako basema. Mie niko tu kukinywa yako, shita bishana na kinywa yako, niko tu kilele kinywa yako hivi ya kuolewesha watoto yako mbili kwa bwana mmoja. Mie niko pale kwa dadangu ndio atapendewaka, mie nitolewana bwana yake.
Vile boye uwe unakata dano baba yako mwesha ndo vuta bangi. Hivi mie na wewe tole kwa bwana umoya, sheze lana bwana umoya na weye, wewe tolewa kwa wako na mimi tolewa kwa wangu. Hata sasa ndo baba yako aseme aishiko kubili, kwa lana nitapata shiko.
Kaka yangu, we mkubwa mwetu kwa divunievi unaweza tuongoza tunaenda muhivi, watuambia hapana kule mpite hivi njo njia iko sawa. We ndio wa kwanza kuingia mu matope sa nguruwe. Mimi najua muloko wangu Stani ana shauri ya kitu kwa juu. Ye muloko wangu kwa kweli nishasikia maraporo yake ampenda pombe sana. Naenza furahi tu baolewe vile aprofite bwe naye alombele machupa ya pombe kule njo furaha yake tu. Mimi shiwevi keko na mpango kwa kusimamisha jamaa. Gisi we bwe muungana na muloko wako, mimi nitabakia kwa ng'ambo ya baamuke. Nionekane kwa na mimi mwamuke mfamii. Sina mwile habari ya batoto mbili kuolewa kwa bwana moja.
Miko nyuma batoto yangu. Na ya ule mwenyewe hata penda kula mali ya batoto yangu inamuona nitakula na bale beye wananikubalia kuhusu habari yenyewe niko mwayo. Juu na nyie bashanga mnakuwaka balozi sana. Juu batoto yangu batolewa na ule bwana moya, na mwenye atapima kucha bulozi kwa batoto yangu ataona na cha moto.
Mie go moya, hii kitu ya papa iko tamu maki anjovuta bangi wale nyamu madawa. Utafika hata mkutupenda shiko mubile vyako na ukanifuatilia na kwa babu muloko. Utafika hata mkupenda mtoto wako jele matabia mubaya vile.
Nuna kanema toto mimi nizalaka yasa nanu nizala mie. Tone bata pinga kwa maneno yangu.
Okay, petit frère. Mie kama natoka Kindo niko nyona shabaha moja tu, ni ya kutafuta bibi wa mie kuishi naye. Nyie njo batoto ya mugini na nyinjo munayua hivi huyu bibi mkubwa anaweza kuishi naye. Siku mwana mimi nitakupokea Kindo. Wewe ndio unapasha kunipatia sapase mumugini yenu.
Sawa mkuu, shetu kwa watoto wa mjini. Na ile kinu unaona sema kutafuta mwanamke. Umu nitakutembeza umu mjini yote. Utapata tu mwanamke. Selewa za shua yako we mwenyewe. Mr. Enda kuchakala hapa hapa ndio kuko mwanamke hata.
Dada, pardon nikusemeshe kidogo.
Mie
Ndio.
Purchase your tracks today.
Dada, humu njoo nakuwaka.
ndiyo
Utaniesikize jina yako nani?
jina yangu Maisha,
Maisha. Nashukuru kumbe mimi napata maisha. Hivi dada, niko na neno moja tu ya kukuambia. Na kufurahikia sana, yaani na kutamani kuwa mpenzi wangu.
kuwa mpenzi wako kwa kuoana au tu kwa kurafikiana.
Kama nasema mpenzi ni kuoana, yaani mama wa batoto yangu.
Sawa, nasikia, lakini ona ujionekanishe mbele kwa bazazi yangu, ndio ntaya vya kukujibia.
Hivi basi nalomba unipatishie address ya kwenu na siku yenyewe mimi nifike kwenu niende kuonekana kwa bazazi yako.
Natelemuka na balabala wafika pe kukanisa Vienzeva, unaingia mlinye ya Veni, utakuta nyumba mbili alinjanja yenyewe naangaliliana. Nyumba moya alinjanja pembele hayo kuko embe, ndio kwetu.
Sawa, mimi nasikia na nitatembea na mtoto wa mugini upeti mwenyewe hapa. Nikatosha mali, uko tayari kwenda na mie?
Niko tayari bakakubalia bazazi yangu.